Na university, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali, tuunganishe stima, tujenge barabara, tujenge hostel, tujenge soko. Wangapi wanasema tuendelee na kazi hivyo? Si ndio jameni? Ama mnasemaje? Unajua kuna majamaa wengine wanatubeba ufala. Nyinyi mnajua? Ati wanatubeba nini? Ati hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, hawana maono. Ati kazi yao, ati wanasema ya kwamba ati they have no plan. Ati kazi yao tu wanakuja wanasema one term, Kasongo must go. Sasa mimi nataka nikuulize, sio ni kutubeba ufala? Ati kuna watu wanafikiri sisi ni malenge. Ati wanakuja wanasema one term Kasongo nini, ati wapatiwe serikali ati waendeshe. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, Wakenya wako na akili bwana. Msitubebe ufala, msitubebe malenge. Kama hamuna agenda, kama hamuna sera, kama hamuna mpango, ati one term Kasongo na nini, sisi tutawanyorosha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje my friends? Ama mnasemaje? Si ndio? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Zombe. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Na mbunge mnachagua? Na senator? Na governor? Na rais nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, MCA, mbunge, governor ama rais, mnampima na sura ama mnampima na kazi? Mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Mnampima na chuki ama na kazi? Si mnampima na kazi? Kama mtu wako na mpango ya kujenga shule inaonekana, barabara inaonekana, soko inaonekana, stima inaonekana, ama namna gani? Kama ni mtu ya pere pere pere, one time, oh sijui nini nini, hawa tutawanyorosha mbaya sana. Ama ni aje my friends? Ama mnasemaje? Si mnawajua hawa jamaa? Mpango hawana, sera, agenda, maono, hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua. Kumbe mnawajua wale majamaa wa ukabila na chuki na shares, wale majamaa wa kupinga kila kitu, ati wanapinga barabara, ati wanapinga housing, ati wanapinga SHA, ati wanapinga kila kitu. Hawa watu ni bure sana, lakini wacha tuachane na hawa. Sisi tuendelee na kazi ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni watu wa Kitui. Mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu. Hii Kitui, hii Ukambani imechezewa karata ya pata potea ya upinzani kwa miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Yes. Na mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuambia jameni, kama kuna watu wazuri dunia hii ni watu wa Ukambani. Hata tukienda mbinguni mimi naona nyinyi ndio mtatangulia. Si ndio? Lakini kuna watu wamechukua uzuri ya watu wa Ukambani wakachezea karata hii ya pata potea na upinzani. Mimi nimekuja kuwatangazia siku ya kukaa kwa upinzani Ukambani imekwisha. Sisi tunatembea pamoja na nyinyi unyo kwa unyo, hapa kwa hapa, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, mpaka tutengeneze serikali pamoja na nyinyi. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Tutembee pamoja, tuunganishe Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu jameni? Tutaungana, tushirikiane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tutaungana pamoja watu wa Ukambani. Harambee! Ati mnasemaje? Ati Ukambani mnasemaje? Na hapa Zombe mnasemaje? Na Kitui East mnasemaje?
Hebu sema tena, mnasemaje? Tumekubaliana? Haya, sasa tuko na viongozi wengi jameni, na unajua mimi nimekuwa hapa tangu jana, na mimi nalala hapa Kitui tu, mimi siendi mahali. Mimi nililala hapo jana, mimi naenda kulala hapo leo, mimi niko hapa kesho, mimi niko hapa kesho kutwa, mpaka nyinyi lazima muanze kunizoea kwa sababu mimi niko area. Ama namna gani?